Basi tunaanza rasmi patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu ama huyu kijana ambaye tayari amejieleza kupitia SMS na ametuambia kwamba alikosana na mke wake. Kwa hivyo ningependa Bwana Mutunga, ndio majina yake,
Yes, Job Mutunga.
aweze kushika simu yetu ili tuweze kusikia yaliyotokea na tuone vile tunampatanisha na mke wake. Mutunga, habari gani?
Nzuri.
Hebu tuambie nini ilitokea kati yako na mke wako?
Sasa alienda kwao tarehe 28. Alikuwa ameenda kwao tarehe 28 mwezi uliopita. Mimi sasa nikamwambia arudi nyumbani. Akaniambia tupatane salama nimpee fea. Nikampea fea. Sasa kesho yake akaamka. Kulikuwa na majeshi hapo karibu kwao.
Okay, ndugu yangu nataka ufupishe hii story ili ieleweke kwa sababu ya muda. Kwa hivyo unasema alienda kwa, ulimpatia fare akaenda kwao, alafu nini ikatokea?
Sasa akaenda akakaa huko kwao. Akakaa siku hizo zimepita kutoka Monday mpaka wa leo.
Mpaka wa leo hajaweza kurudi.
Hapana. Sasa juzi mimi akanipigia, alikuwa amenipigia simu nikakosa kuchukua. Sasa mimi nikachukua simu nikamcall. Akaniambia, akanitumia text akaniambia akaangi na mtu hajasoma.
Akange na mtaja soma. Hiyo anamaanisha wewe
Na mimi nikamtusi.
ukamtusi,
Sasa nilikuwa nadai kumuomba msamaha juu nimemtusi mimi, juu mimi nafikiria hiyo kitu nashindwa, shida ni ndani. Sasa nilikuwa nataka nimuombe msamaha juu nilikuwa namsaidia, nimuombe msamaha tuone ama atarudi nyumbani juu mamu wananisumbua nyumbani, masista wananisumbua.
Okay, kwa hivyo wewe kile ambacho iliukasirisha ni vile alikuambia eti yeye hawezi kukaa na mtu ambaye hajasoma.
Na mimi nikamtusi pia mimi.
Na wewe mwenyewe umesoma eh?
Mimi nilisomea polytechnic, nikasomea welding.
Ah, wewe ni mtu ambaye umefika mpaka polytechnic. Hiyo umesoma. Sijui kwa nini alikuwa anasema hujasoma na umefika mpaka polytechnic.
Sijui shida ni gani?
Yeye mwenyewe amesoma mpaka wapi?
Form 4.
Form 4. Sasa mtu wa form 4 anaambia mtu wa polytechnic ati hajasoma.
Ataka profesa.
Eh? Kwa hivyo hapo na alikukosea ndugu yangu eh? Kwa hivyo ungependa kumwomba msamaha kwa sababu wewe pia ulimtusi ili muweze kuona kama mtaweza kupatana eh?
Na wewe aniombe msamaha pia yeye.
Okay.
Haya.
Aya, shikilia hapo kidogo, usikate simu, acha tumtafute tuone vile tutawasaidia eh? Aya, usikate simu tafadhali. Haya, twende kazi. Ningependa kumpigia Anastasia ili
Please enter your password, followed.
waweze
Thank you.
kupatana na Mtunga. Mtunga angependa kumwomba msamaha kwa sababu yeye pia anasema alimtusi. Kwa hivyo angependa kumwomba msamaha ili warejeshe mahusiano. Hello, Anastasia. Habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi, niko na mwenzangu Ghost Mulee. Sasa Anastasia, kuna jamaa anasema alikukosea na ametuomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha. Anaitwa Mutunga Job. Unamjua eh? Halo? Anastasia amekata simu.
Amekata.
Amekata.
Eish.
Amekata. Hey, Job.
Yes?
Umesikia sauti ya Anastasia?
Ndio.
Amesikia tu ni wewe akakata simu.
Hebu mkono tena tuone.
Ah, ndugu yangu. Hey. Wewe unataka nitukanwe? Haujasikia vile amekata haraka?
Hebu mcall tena, ai, mi niko na stress mingi sana.
Najua uko na stress, lakini si unajua hata mimi pia niko na stress vile amekata simu yangu. Hata nafikiria nikimpigia tena anaweza nitusi.
Hebu mcall.
Kwa hivyo sisi wote tuko na stress. Hey, hii stress sio yako peke yako.
Double stress.
Hebu shikilia hapo kidogo basi nimpigie tena eh? Unajua mwanadada amesikia tu nimesema job.
Please enter your password followed by the pound key.
Acha nijaribu tena.
Thank you.
Au patashika. Sidhani kama ni matusi peke yake, kuna mambo mengine. Hello, Anastasia.
Ha?
Hello.
Hello?
Anastasia.
Ha?
Unanipata?
Ah.
Sasa huyu jamaa tumwambie namna gani? Anasema angependa kukuomba msamaha.
Mwambie akae maisha yake.
Oh, alikukosea sana eh?
Mwambie akae maisha yake na achane na mimi.
Kwa sababu anasema ati shida ilikuwa tu ati vile ulimwambia wewe uliko ukamtusi ati hawezi kaa na mtajasoma na yeye pia akakutusi. Ama kuna mambo mengine ambayo alifanya alisema pia.
Eh. Sasa mwambie akae na maisha yake na mimi siwezi nikamuongelesha kwa sasa. Sasa kama ameona tatizo litatuliziwa hapo, mwambie asaulike.
Anasema amejaribu kukufikia na imekuwa shida. Kwa hivyo amejaribu ama ameomba tu kama inawezekana. Anastasia, unajua
Haiwezekani.
ulisha make decision.
Kwa nini?
Ha?
Ulisha make decision.
Kwa nini?
Mwambie haiwezekani na mimi siwezi ongea na yeye.
Sawa basi.
Oh, okay, Job nyamaza. Unajua unaharibu na mimi ndio naongea na Anastasia. Wewe tulia kwa sababu Anastasia amesema hataki kuongea na wewe. Kwa hivyo acha mimi niongee na yeye. Kwa hivyo Anastasia,
Eh.
labda nikuulize tu, ni kitu gani hiyo kubwa alikufanyia ambayo imefanya ukafanya uamuzi?
Unitusi sasa.
Oh, kutusi eh?
Eh, alinitusi sana.
Na imekuwa ni mazoea ama ilikuwa tu mara ya kwanza?
Hey, ni mazoea tu.
Kila siku matusi matusi matusi.
Si kila siku but kuna siku ingine tu alikuwa amenitusi, lakini sasa hiyo ilikuwa sana. Hiyo sasa alikuwa amenitusi ilikuanga sana. Sasa mimi nikaamua kae maisha yake na mimi nikae yangu.
Ah, hiyo siku sasa ilikuwa imezidi, alikutusi ile mbaya.
Kabisa.
Ah, na si kitu ambayo unaweza msamehe.
Siwezi.
Anastasia, si unaweza msamehe tu ile unatoa tu kwa roho yako, alafu hata kama mrudiani, lakini unasema tu okay, ndio umeomba msamaha, kwa hivyo nimekusamehe. Lakini labda
Siwezi. Nakwambia mimi siwezi, nikiwa nimeshasema siwezi, siwezi.
hauwezi na uwezi na uwezi. Na hii matusi ilikuwa na usu labda watu wa kwenyu, wewe, ama kwa nini imekuuma hivyo?
Ni mimi, si watu wa kwetu.
Walikutusi wewe mwenyewe. Ni matusi ambayo huwezi kubali msamaha.
Siwezi juu sasa hadi nikimsamea itakuwa tena tu, atarudia tena. Na mimi sasa nikaamua nikae maisha yangu na nikae na mtoto wangu tu, maisha yenye tutakaa tu nikiwa na yeye.
Lakini unajua nini Anastasia, kuna saa zingine watu wanakosa. Na unajua vile amechukua uamuzi mpaka kuja hapa Radio Jambo, inaonekana ni kama yani amejihurumia. Eh? Na ukiona amechukua step mama akakuja hapa Radio Jambo, ujue ana feel guilty. Na ndio maana anaomba msamaha.
Sasa nikuulize, hata kama anaomba msamaha, kwani hiyo siku alikuwa aje akinitusi, si akae? Sasa venye alikuwa ananitusi hiyo siku, vile alinitusi sasa venye anaishi sasa, hadi mimi hiyo siku niliishi hivyo na zaidi.
Lakini watu hukosa. Unajua saa zingine huwa hata saa zingine tunalaumu labda shetani. Unajua shetani anakuingia, unatukana mtu, alafu baadaye una regret. Kama huyu ana regret sana. Ana regret, hata analia, ana regret. Kwa nini alikutusi?
Aendelee Aendelee na kuregret. Mimi basi nikiwa nimeshasema nimeshasema.
Hey.
Haki Anastasia, mbona unakuwa na roho ngumu hivi? Eh?
Niko hivyo mimi nikiwa nimeshasema kitu yangu nimeshasema.
Ukiamua umeamua. We, okay. Mtunga,
Yes.
unaona vile nimekutetea, nimejaribu kadri ya uwezo wangu, nimekutetea sana. Wewe inaonekana ulitukana na Anastasia sana.
Sasa mimi nilikosa, lakini nilikuwa nataka kumuomba msamaha. Mimi si lazima turudiane, nilikuwa nataka nimuombe msamaha juu mimi natasisika sana, niko na stress mingi sana.
Haya, fanya hivi bwana Job, eh? Mali huko, ebu omba msamaha asikie. Omba tu msamaha.
Aki Anastasia nisamee juu nilikosa. Mimi si kukosa kwa ubaya, sikuwa nafikiria nikikosa. Juu mimi natatisika sana kwa maisha yangu.
Unajua bado sijasikia kama umeomba msamaha vizuri. Wewe unasema tu nisamehe. Hebu omba msamaha, sema mimi nilifanya hivi na hivi na naona kwamba ilikuwa ni mbaya, ni nini nini nini, kisha uendelee.
Naomba msamaha juu naona nilikukosea kukutusi, mimi nawe pia ulinitusi. Sasa nilikuwa naomba unisamee na mimi nikusamee, tusameane.
Job. Anastasia, si Anastasia nani? Mutunga. Mutunga. Mutunga ametoweka kwa line, simu yake imekatika. No. Anastasia, uko kwa line?
Eh? Eh?
Okay, kwa hivyo wewe umesema kuna vile hata vile ameomba msamaha sasa hivi bado huwezi msamehe.
Really?
Eish.
Hey, hebu muongeleshe Kikamba.
Eish. Anastasia.
Yeah.
Kokwiki hata mundu yani mtoto no musamea.
No, no, no.
No. Ai, kona kumi hata.
Matusi mbaya sana hadi siwezi sema.
Hii imeshindikana Gidi.
Haya, imeshindikana. Haya, nashukuru sana Anastasia kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Karibu.
Haya.
We.
23 roho ngumu.
Eh?
Hey, roho ngumu. 23.
Hmm?
Hey, ngoja fike 30.
Hmm?
Atasema yule jamaa nilikataa kumsamehe Radio Jambo.
Welda.
Eh? Yule welder. Nikimpata saa hii huyo welder. Hey. 23.
Hey.
Kazi watu wanafaa kufanya thesis kuhusu 23 year old girls.
Eh?
Roho ngumu.
Hey.
Eh?
Hapana Gidi, lakini lazima umuelewe mwanadada. Inaonekana.
Matusi tu.
No, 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 no.
Mimi nilikuwa dhani labda amepigwa ama huyu jamaa na hanya.
Hapana.
Matusi watu tusiana kwa mahusiano bwana mle.
Gidi, watu ni tofauti.
Eh.
Kuna watu wengine ukiwatusi na kuna matusi ambayo umesikia hata hizi sema hiyo matusi, hiyo kitu ina sky inamchoma sana huyu Anastasia.
Eh. Iwe inauma.
Yaani kuna kitu kilimuuma mpaka ikamtoka, ukasema huyu jamaa this is the end of it. Finished. Hata ufanye nini, hata uje na nani, this is gone.
Inauma, inauma, inauma.